Kwa mara nyingine tena, msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji wako ni Omari Makelele Ozile. Lakini kabla ya kuanza taarifa zetu za habari, natoa shukrani zangu za dhati kwa kiongozi mkuu wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV ambaye ni MDM. Mungu akubariki. Katika taarifa zetu za habari, tuanzie katika jimbo la Kivu Kusini pa Uvira, ni kwamba kuondolewa kwa Vital Kamerhe kama spika wa bunge hakuwezi kuathiri kitu chochote juu ya usalama mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndivyo amesema mwanaharakati wa kisiasa jimboni Kivu Kusini Andre Dunia Mashaka. Huyo ameomba raia kuwa na imani nao wazalendo wanaokesha mchana na usiku juu ya nchi. Mtazamo huo ameutoa kutokana na maoni ya wamoja wanaozani huenda kuondolewa kwake Vital Kamerhe yaweza kuwa na vinyume hapa nchini, hasa kipindi hichi nchi iko katika uvamizi wa waasi wa M23. Andre Dunia Mashaka amezungumza yafuatayo.
Niseme tu kwamba kutoka ya Kamerhe ku présidence ya Assemblée nationale hakuna hata entité moja itakuwa mu danger, parce que depuis ima événement, à moins que Kamerhe alikuwa anasaidia dans l'ombre bazalendo, mais mimi binafsi sijawahi kuona msaada ya Kamerhe yenyeko consistant, à part vile machakula, maharagi na vitu vingine. Sijawahi kuona sur le plan appui logistique kwa wazalendo ya kusema kwamba wanaweza kufanya kitu, à moins que alikuwa anaifanya kwa Walungu, mais hapa ku Sud sijawahi kuiona. Ya pili, eske bata exclure ka, bon, sijui président iko na mission ya kuexclure espace swahiliphone. Matractation ziko zinafanyika leo ku niveau ya Kinshasa ziko zinaonesha kwamba juu Union Sacrée isigabulike mara pili, bako tu obligé kutafuta mwingine mwenye alitoka ku Nord Kivu au ku Sud Kivu, na bacandidats potentiels bako déjà. Kuko bwana Patrick Munyomo, kuko Aime Boji, kuko bwana Julien Paluku Kahongya, kuko na bengine majina iko na circuler déjà. Juu ya nini? Juu ya kupréserver unité ya Union Sacrée, parce que wakisema bakamate président wa assemblée mwenye haiko wa espace ya kwetu huko kwa Waswahili, vitu vinaweza kuleta shida mule mule mu Union Sacrée na vitu vinaharibika alors que tuko muvita. Mais acha ni préciser tena kwamba moment haikuwa favorable kufikia kwa tunafikia eko leo, parce que en tout Kamerhe alionekana kwamba alikuwa partenaire mwenyeko wa confiance kwa président wa république, malgré ma déception yote alipata kwa président, notamment accord ya CACH balikuwa prévu après 2018 mpaka 2023, président sikuwe tena candidat, Kamerhe akuwe candidat, akamurule na va tufikie 2023, 2022 bakamufunga, bakamtia mu prison na mambo mengine, ilikuwa yote ni kumsalir Kamerhe. Na Kamerhe, mimi niko mubatu walifanya prophétie, nikasema maanalyses zangu que kama Kamerhe atakuwa ni mfanya siasa mzuri, hapashi tena kuendelea na kuwa na partenariat na bwana président Felix Tshisekedi,
Hata hivyo, upande mwingine, Andre Dunia Mashaka amelaumu rais wa nchi ya DRC Felix Tshisekedi kwa kuto kuhesabu mema ya Vital Kamerhe.
parce que mukiangalia parcours ya Felix, maengagement zake zinakuwa respecté très difficilement na hangepashwa tena kwenda naye. Alors ku question ya kuuliza est-ce que anata réviser constitution, est-ce que Kamerhe alikuwa blocage, tout est possible. Tout est possible. Kamerhe anaweza kuwa alikuwa blocage, mais sioni ile blocage par le fait que yo peke majorité au pouvoir, UDPS yo peke na bule mosaïque wake bungine bolikuwa na majorité ya kupitisha ile résolution ya kuvoter que baréviser constitution. Donc haikukuwa vraiment blocage sana, mais mimi nawaza kwamba kenye kimefika leo ni kusema que président wa république iko na besoin ya kugérer, ya kubakia maître absolu. Hapendi mtu mwingine, hapendi concurrent mwenye ataonekana kwamba anaweza kumwétouffer, parce que même kesho après kesho yake utasikia que babemba bote batakuwa étouffés. Angalia même opposition ilikuwa wakati ya Kabila 2016, 2017, haiko ndio opposition tuko nayo leo. Opposition ishakuwa fragile. Alors c'est à Kamerhe de faire les choix, ou alors anabasculer ku opposition, parce que même niko naona tame ma hii tu anatoka ku présidence ya assemblée, d'ici là atakuwa poursuivi, parce que bako déjà banamuimputer mamilioni na mamilioni ya dollars. Unasikia, ah, banasema hapakuwa orthodoxie mu gestion yake. Mimi nawaza kama atakuwa traîné devant la justice d'ici là. Hatumtakii mabaya, mais ajue kama partenaire wake haiko mtu mwenye anateniraka parole yake. Mi nawaza kama priorité kwa leo batu ya Sud Kivu, bakongole yote, amweke tukuwe na kipande ya Ouest yenye iko naona contraire ya tuko tunaona, mais priorité vraiment Sincèrement tuambiane, haiko kuma poste saa hii. Priorité saa hii ni kuangalia tutafanya nini, comment récupérer Nzibira, tusikuwe tunangoa maentités zianguke pour que tukie tupige tubombarde, tukuwe tuna anticiper, tukuwe tunafanya offensive au lieu ya kungua tukuwe tunazuia zuia tu. Leo Nzibira iko mikono ya adui, kesho nini itaanguka tuyui, nini itaanguka kesho tuyui. Tukisema wanasema tuko tunachekia chekia serikali, mais serikali yenyewe haioni kama ilishashindwa na kazi. Lord, ni kesho ya kulamusha peuple congolais, tuache madébats ba politiciens, tuangalie namna gani ya kusaidia nchi yetu.
Na kule katika tarafa la Fizi pa Kilembwe ni kwamba mashirika ya kiraia ndani ya sekta ya Lulenge tarafani Fizi yanalalama juu ya tozo za kupindukia zinazotozwa nayo makundi mbalimbali ya wazalendo ndani ya sekta hiyo, ambayo wanataja kuwa ni unyanyasaji mtupu kwa raia wasio na hatia yoyote. Kwake Abedi Sumbia Abdul, mratibu wa muundo wa NDC Chumvi ya Kongo sekta ya Lulenge, ameonyesha madhara ya tozo hizo.
Kuna matatizo kidogo kulingana na raia imesumbuliwa sana na mataxes za jeton ambazo zinatoshewa. Tunajua CNPSC watu wakuni siera kama njo CPLCC ilikuwa sous branche ya CNPSC, lakini kwa leo nao wanajitoa wanakuwa na parti yao, na parti yao nayo inaingiza seme batu baanze tosha majetons. Hiyo ni vitu ambavyo vinasikitisha raia sana ndani ya sekta ya Lulenge, na inaonekana saa vile kusumbua raia. Wa raia walipe effort de guerre ya CNPSC, walipe effort de guerre ya batu ya kuni Sierra, bado taxes za gouvernement. Hiyo ni vitu ambavyo vinasumbua sana, kusumbua sana. Njo lalamiko letu hilo kwa wakuu viongozi wa wazalendo, kulingana na mataxes ambazo ziko na kuja zinasumbua sana, zinasumbua sana. Watu wa groupe de jeunes wako na kamba ndani ya sekta ya Lulenge, autodéfense iko na kamba ndani ya sekta ya Lulenge, CNPSC ziko na kamba ndani ya sekta ya Lulenge, lakini taxes zinamimilika siku kwa siku na majetons.
Walimteua yeye coordo wa chama chao ndani ya sekta ya Lulenge. Alitembelea wachuuzi Maindombe, akajitambulisha, akasema ya kwamba yeye ameteuliwa kama vile coordo kumusekteri ya Lulenge. Coordo mwenyewe alikuwa alifutwa kazi na kulikuwa président wao kutoka Vilimani kule ambao wanakaa na yeye kamanda Kunisier ndio alifanya ule uteuzi. Akasema tunakuja waarifu wachuuzi wa raia wote nyumba kwa nyumba, kivitengo mbalimbali, tuko na jeton ambayo tutakuja nayo ya kulipisha kila mchuuzi 10,000 francs, 5000 francs na wengine wa raia 2000 francs, na munapewa majetons sawa vile effort de guerre na taxe zetu. Wachuuzi wamoja walianza kataa, wakamwambia hiyo mambo hatuyafahamu, na tukapata hayo malalamiko, tukapigia chef de secteur. Chef de secteur akasema hayo mambo hayafahamu, anajua tu kikaratasi ambacho nani kamanda Kunishera alimtumia kusema anatoa coordo ambaye alikuwa wa groupe de jeunes na anatia coordo mwingine.
Pamoja na hayo, Abedi Sumbia Abdul, mwenyekiti wa shirika la raia NDC Chumvi ya Kongo, ameomba kwa viongozi wa wazalendo kukubaliana na kufanya kodi yao kuwa moja tu peke yake.
Nani watu wa CNPSC waombe nao na ma effort de guerre, nani gouvernement na iombe watu ma taxe za gouvernement. Hiyo ni kuelemea raia, ni kuelemea raia sana, na mnafahamu ya kwamba na sekta ya Lulenge ni kipande sana kwa leo, ni kipande sana kwa leo, ni ndogo sana. Taxe ya huko ya huko zitaelemea raia na zitasumbua raia. Ndio maana tulipenda kupaza sauti zetu kusudi tusikilike na wakuu viongozi wa CNPSC wa groupe de jeunes ilikiongozwa na kamanda Kunisiero watusikie. Ingekuwa heri warekebishe zile jetons zao na taxe zao. Kama ni taxe aseme wao wote wanatembelea wa pamoja, watagawanya, ni sawa, hatutakataa kwa sababu tuko wakati mbaya na wakati wa agression, ni lazima tusaidie vijana wetu, lakini kakuwa hao watujitokeze au watujitokeze, raia itashindwa, raia itashindwa. Raia inaelemewa sana na mizigo, raia inaelemewa sana.
Na kule Kinshasa, makao makuu ya nchi ya DRC, ni kwamba nchi ya Qatar imejitolea kutoa zaidi ya dola za Kimarekani milioni 29 ili kuimarisha elimu ya watoto na ukingo wa watoto wenye kuathiriwa na mzozo mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Safari Alimasidilwe na ripoti kamili mbele ya mikrofoni za Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV.
Naam, katika hali hiyo kubwa na kushuka kwa ufadhili wa kimataifa kwa sababu ya kupunguzwa kwa bajeti na kujitenga kwa wafadhili wakuu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaweza kutegemea msaada wa Qatar kukabiliana na hali ya kibinadamu inayosumbua eneo la mashariki. Wakati mzozo mashariki mwa DRC unaathiri vibaya elimu ya watoto, Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi ya Qatar inatangaza uimarishaji wa dola za Kimarekani milioni 29 kuunga mkono sekta hii ya kimkakati ya maisha ya taifa. Waziri wa nchi katika Wizara ya Mambo ya Nje, Dr. Mohamed bin Abdulaziz bin Saleh Al-Khulaifi alithibitisha kujitolea kwa Qatar, ambako jukumu lake katika msaada wa amani na utulivu utaruhusu mashirika ya kibinadamu na wafanyakazi wa kidiplomasia pamoja na wafadhili wa kikanda na wa kimataifa kufikia vyema idadi ya watu walio hatarini mashariki mwa Kongo. Mbali na juhudi zake za upatanishi, Qatar inaendelea kuongeza misaada ya kibinadamu na misaada ya maendeleo. Kupitia mfuko wa Qatar wa maendeleo kwa kushirikiana na UNICEF, Qatar imetenga zaidi ya dola za Kimarekani milioni 29 ili kuboresha upatikanaji wa huduma za elimu na ukingo wa watoto walioathiriwa na mzozo wa DRC, alisema Alhamisi 25 Septemba huko New York, kando ya kikao cha 80 cha mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa, Mohamed bin Abdulaziz bin Saleh. Kuongezeka kwa mzozo, mapigano ya ndani, uhamiaji wa kinguvu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hunyima elimu kwa watoto zaidi ya milioni katika jimbo la Ituri, lilionya shirika la Umoja wa Mataifa. Kulingana na mfuko wa watoto wa Umoja wa Mataifa UNICEF, katika data zake zilizochapishwa mnamo Mei mwaka huu, zaidi ya shule 290 zimeharibiwa mwaka huu katika mkoa huo na hivyo kuzuia watoto karibu 130,000 kupata kozi. Hii inaleta jumla ya watoto 1,300,000 wasiosoma huko Ituri. Katika mashariki mwa DRC ikiwemo majimbo ya Ituri, Kivu Kaskazini, Kivu Kusini na Tanganyika, idadi ya watoto walioathiriwa na mzozo na walioacha shule inazidi 1,800,000. Uachaji huu wa shule unatokea katika hali ya usalama mdogo katika majimbo ya mashariki mwa DRC. Wakati wa miezi minne, angalau watoto 205 waliuawa. Kulingana na UNICEF, ukiukwaji mkubwa pia hufanywa dhidi ya watoto, haswa visa vya utekaji nyara, kuwaingiza kwa nguvu ndani ya jeshi, unyanyasaji wa kijinsia, kuajiri na kutumiwa na vikundi vyenye silaha viliongezeka kwa asilimia 32 ikilinganishwa na kipindi kama hicho cha mwaka uliopita. Katika kiwango kingine, utapiamlo sugu unazidisha mzozo huo. Zaidi ya nusu ya watoto chini ya umri wa miaka 5 ni waasiriwa. Mnamo mwaka 2024, UNICEF iliwatibu watoto karibu 19,000 waliokuwa na utapiamlo mkubwa katika jimbo la Ituri. Mnamo 2025, lengo ni kufikia watoto karibu 40,000, lakini theluthi moja tu ya maeneo ya afya kwa sasa yana huduma za lishe kwa sababu ya ukosefu wa fedha. Kwa upana zaidi, shirika la Umoja wa Mataifa linakumbusha kwamba bila fedha za ziada za haraka, juhudi hizi hazitafanikiwa. Kwenye wito wa fedha wa dola milioni 57 zilizotakiwa ili kujibu shida mashariki mwa DRC, UNICEF ilipokea karibu milioni 22 pekee.
Tumalizie na habari zetu za huko katika mji wa Baraka ni kwamba kulingana na malalamiko yaliyotolewa na wachukuzi wa watu pamoja na mizigo kuhusu kamba iliyowekwa na kitengo cha Transcom ili kulipisha pesa 500 za Kongo kwa kila mchukuzi, hatimaye kiongozi wa Transcom amekwenda kujibu kulingana na malalamiko hayo. Akiwa kwenye mahojiano na Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV Ijumaa hii, Bilombele Nyange ni kiongozi wa kitengo cha Transcom mjini Baraka amesema kuwa pesa hiyo ni wachukuzi ndio wanawapa pesa hizo, huku wakiomba kwa mashirika ya wachukuzi kuungana kwa pamoja ili kuepukana na migogoro ambayo yaweza kujitokeza wao kwa wao. Tumsikilize.
Ile 500 ambayo wanazungumuza na mtoto yangu mimi transporteur. Transporteur ndio anapatia baba yake Transcom kuwa pale pa poste ya control, anakesha pale, anampatia 500. 500 njo ile anampatia, haiko taxe, ni 500 ya maji ambao ule transporteur anamwachia baba yake pale Transcom kuwa kazi ya control. Hatutafanya kazi bila kuita ni wa mambo yetu, tunaita tena les auxiliaires yetu wanaotusaidia maendeleo ya jiji, maendeleo ya province, ni association De transport tulikaa pamoja tukawajulisha kwamba kuna makamba ya kusaidia taxation na control. Maassociation tulikana chini, badala ya kumaliza na mayor tukaingia kuongeza na wale wa transporteur, tambue kwamba kamba iko fasi fulani ni ya Transcom, kamba iko fasi fulani na Transcom na inafanya makazi fulani fulani, walitambua, tulikuwa na wenyewe. Mimi naelezea wa transporteur ni wa abonné yetu si Transcom, ni wa partenaire yetu, wa kompanyie yetu ya maendeleo. Kamba yote ile ambayo mnaona commune ya Kalunja iko paka soko ya Kalunja ni ya Transcom, muheshimishe ile, ni sawa sawa na zingine paske inafanya kazi anayojua yeye transporteur. Kamba ingine inaruhusiwa pia kutia iko pale Msimbake vile ni ya Transcom, waheshimishe ni ya baba yao Transcom. Wazo la mwisho na pendekezo pia ni kusema wa association wa transport waungane wawe pamoja, maelewano iwe pamoja, wasikuwe na malumbano.
Tumalizie tu na katika mji wa Baraka ni kwamba mifuko 84 ya unga wa ngano kupelekwa. Hayo ni matokeo ya kitendo cha wizi kilichoendeshwa nao watu ambao bado kujulikana usiku wa kuja siku ya Ijumaa ya tarehe 26 Septemba 2025 mjini Baraka katika kata la Kalinga Sud. Bwana Alimasi Ramazani maarufu kama Baba Erisi amehakikisha habari hiyo huku akiitaka vitengo husika na usalama kufanya kazi kwa ajili ya ulinzi wa raia na mali yake.
Mimi nyumbani kwangu kudepo yangu waliiba, wamwizi waliingia wakavunja mlango jua kuku makadena zile kubwa kubwa, zile kadena kubwa kubwa walishindwa kuvunja, wakavunja mlango wakaiba. Mule ndani mlikuwa farine, wakaiba farine mule ndani mlikuwa tu farine, wakafulu kubeba saki 84. Ujumbe tu ambao nataka kutoa kwenye serikali kuna tulindia usalama, tunaona usalama ni mfupi sana, yaani watembee usiku.
Msikilizaji wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV, ni hapo ndipo naweka nukta taarifa zetu za habari. Tukutane kesho panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu kwa ajili ya taarifa zingine. Tunasema shukrani sana kwa kiongozi mkuu ambaye ni MDM anayefanya ili na lile ili sauti yangu iweze kukufikia hapo ulipo. Mimi ni Omari Makelele Ozile. Chao.